Madaktari chini ya muungano wa KMPDU na wanaharakati katika kaunti ya Kiambu wameandamana hadi afisi ya gavana wa Kiambu baada ya kufanya maandamano nje ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kiambu wakitimiza siku 138 tangu mzozo wao na serikali ya kaunti uanze. Wakiongozwa na katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah, madaktari hao wamesema kwamba wataanza kukusanya sahihi za wananchi ili kuwasilisha ombi kwa Rais William Ruto kumwondoa mamlakani Gavana Kimani Wamatangi, wakitishia kuitisha mgomo wa kitaifa endapo malalamiko yao hayatatatuliwa. Aidha, wakazi na wanaharakati hao wamemtaka gavana Wamatangi kutoa nafasi ya mazungumzo na madaktari ili kumaliza mkwamo uliosababisha wananchi wasio na hatia kuteseka na hata kupoteza maisha kwa kukosa huduma za afya. Maandamano hayo yalivurugwa baada ya watu wanaodaiwa kuwa wafuasi wa gavana kuwashambulia madaktari, hali iliyozua taharuki kabla ya maafisa wa polisi kuingilia kati na kutuliza hali hiyo.
Akisema Kiambu hakuna dawa, anatuambia kuna dawa. Kuna dawa watu wa Kiambu. Wamatangi, it is either Wamatangi, it is either urudishe daktari kazi na upeleke madawa hospitali.
No way we can continue watching people dying. That's one. Number two, we are meeting on 24th of this month as NAC, right next week, to give a nationwide strike notice. So it's upon the governors who have addressed us through their union, COG, that we are going to address them with the union of KMPDU, that every doctor across the country will go on strike in one solidarity with the Kiambu County doctors.
Na wakazi wa kaunti ya Meru wamelalamikia ongezeko la wizi wa mabavu ambao unalenga waendesha bodaboda na biashara eneo.